Sitaki kuolewa saa hizi. Baby. Mambo?
Salamu alaikum.
Eh? Makubwa. Ndo Ramadhani. Vipi, mbona umekaa nje peke yako? Twende ndani.
We vipi? Mbona kunitengwa uso? Eh? Kwa nini unakuwa hivyo? Alafu ndani tukafanya nini?
Yamekuwa hayo. Tukaangalia hata TV.
Ha? Hivi Kidawa, we ni mtu gani ambaye unakuwa sio mwelewa? Mimi si mapema tu nilikwambia masuala sisi kufunga ndoa.
Ha? He, makubwa. Kumbe mwenzetu bado unazo hizo habari za ndoa. Ndoa, ndoa, ndoa kitu gani bwana? Ha? Mimi najua ushasahau bado unazo habari hizo. Baba, mimi sipo tayari. Yaani kama nilivyokuambia mimi sitaki kuolewa na wewe. Sitaki kuolewa saa hizi.
Nisikilize nikwambie. Sawa? Mimi sio yule wa mwanzo. Na usizani Ramadhani hii labda ndio ilonibadilisha mimi. La hasha. Hata ikiisha nitaendelea hivi hivi. Sitaki kuyumba yumba kwenye maisha yangu. Sitaki tena.
Mimi najua unanitania eti.
Wewe mbona uelewi? Wewe ni mtu gani mbona unaelewesha afu hutaki kuelewa? Ah, hebu achana na mimi bwana.
Hivi kwa akili yako unadhani mwanaume uko wewe peke yako? Ovyo, ukisusa baba wenzio wala. Upo. Kaa hapo.
Dada. Ah, I say, umenifurahisha sana sana. Ni wanawake wachache sana wenye kitu kama chako. Una kitu utafika mbali. Yaani ulipokuwa hapa nilikuwa nafurahi. Yaani umoyo na macho vyote vilikuwa vinafanya hivi. Da, da, da. Nilikuwa najisikia raha wewe. Umemchana safi. Watu wanatakiwa pange kama vile.
We, kwa nini nimemnyosha?
Ah, umemnyosha. Ah, umemnyosha uongo za umemnyosha.